Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema scouting wa klabu ya soka ya Simba, ambapo scouting huyu tunaona Simba waliweza kumtambulisha kwamba ndiye skauti ambaye atakuwa akitafuta wachezaji wa kigeni ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambapo scouting huyu ni raia wa Uholanzi Mels Daalder, ambapo kwa upande mwingine ndiye ambaye analeta wachezaji ambao wanasajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Tunashuhudia Simba katika dirisha dogo la usajili wameweza kuwasajili wachezaji watatu wa kimataifa. Hapa tukienda kumwongelea Babacar Sarr, ambapo Babacar Sarr alipendekezwa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Lakini kwa upande wa FREDDY Michael Kouablan, raia wa Ivory Coast, alipendekezwa na scouting huyu Mels Daalder. Bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji anaofahamika kwa jina la Pa Omar JOBE naye pia alipendekezwa na scouting Mels Daalder. Sasa wachezaji hao wawili mara baada ya kusajiliwa, kwa upande mwingine wamekuwa hawadeliver kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wakikitarajia, kwa sababu ukimwangalia mchezaji anaofahamika kwa jina la Babacar Sarr, yeye anafanya vizuri katika eneo lake la kiungo mkabaji. Lakini kwa upande wa wachezaji wawili FREDDY Michael Kouablan sambamba na mchezaji Pa Omar JOBE ni wachezaji ambao wanacheza eneo la ushambuliaji, lakini hawaisaidii Simba kwa kiasi kile ambacho watu wengi walitarajia kukiona kutoka kwao, kwa sababu Simba wametoka kumwacha Jean Othos Baleke sambamba na Moses Phiri, wachezaji ambao walikuwa bora sana katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo walioletwa wangestahili kuwa bora zaidi ya wale ambao wameondoka. Sasa kupitia mashabiki wa Simba wameweza kulaumu sana usajili wa FREDDY Michael Kouablan sambamba na Pa Omar JOBE. Sasa kupitia scouting wa Simba, Mels Daalder ameweza kufunguka kuhusiana na usajili huu ambao Simba waliweza kufanya katika dirisha dogo la usajili. Tunanukuu maneno ya scouting wa Simba Mels. Mels amesema hivi: ni mapema kusema wamefeli. Ukiangalia mchezaji kama FREDDY Michael Kouablan ni mshambuliaji ambaye amefanya kitu kikubwa kwenye ligi ya Zambia mpaka Simba inamchukua akifunga mabao 16. Tukumbuke Zambia ligi yao iko vizuri kama utalinganisha na Tanzania kwa ujumla, ingawa miaka hivi karibuni Tanzania inaonekana kuja juu kwa kasi kushinda Zambia. Unajua washambuliaji wakati mwingine ili wafanye vizuri ni namna gani unawapa nafasi ya kujiamini. Unapokuja kwenye timu mpya kila kitu kinakuwa kipya kwako. Kwa wachezaji ambao kwa mara ya kwanza wanajiunga na timu kubwa yenye presha ya matokeo kama Simba, inakuwa sio rahisi kufanya kile kinachohitajika kwa haraka. Nadhani watu hapa wanatakiwa kuelewa kitu, usajili wa mchezaji ni riski. Sio kwamba kila ukimchukua mchezaji anayefanya vizuri eneo analotoka basi atakuja kwako ataendelea na kasi ile ile. Hii ipo duniani kote. Unachofanya, unafuatilia rekodi zake mbalimbali kwa kuongelea mechi zake nzima anavyocheza, lakini pia kuna vile vipande vya ubora wake akiwa uwanjani. Baada ya hapo unaangalia pia alikuwa anacheza mechi zipi ngumu na matokeo yake anafanya kipi kwenye hizo mechi. Sasa unaweza kukuta hayo yote ya mchezaji anakuridhisha na bado anaweza kuja kwako akashindwa kuonyesha ubora ambao mliutarajia. Wapo wachezaji ambao pia wanachelewa kuzoea mazingira, lakini baadaye wakishajipata wanafanya makubwa. Unahitajika uvumilivu kiasi. Huyu ni scouting wa Simba Mels Daalder akijaribu kuzungumzia kwa upande wake kuhusiana na usajili ambao umefanywa na klabu ya soka ya Simba ikiwa na mapendekezo yake. Kwa hiyo scouting huyu anadai kwamba Simba waendelee kuwapa muda FREDDY Michael Kouablan sambamba na Pa Omar JOBE, basi moja kwa moja watakwenda kufanya mambo makubwa. Ikumbukwe huyu ndiye ambaye scouting huyu ndiye ambaye alimsajili Ismail Sawadogo katika dirisha dogo la usajili lililopita, ambapo tunashuhudia Ismail Sawadogo ni mchezaji aliyesajiliwa katika eneo la kiungo, lakini hakuweza kufanya vizuri na tunashuhudia ikampelekea mpaka Simba kuvunja mkataba wake. Kwa hiyo scouting huyu tena ndiye amemleta FREDDY Michael Kouablan sambamba na mchezaji Pa Omar JOBE, lakini kwa upande wake anasema Simba waendelee kuwapa muda wa kucheza na mashabiki wa uvumilivu, na usajili ni kama kuriziki tu. Unaweza ukamsajili mchezaji vizuri kisha akaja kwako asifanye vizuri. Unaweza ukamsajili mchezaji ambaye hakuwa bora akaja kwako akafanya vizuri. Bwana, kama ni mdau wa michezo, mshabiki wa Simba, kwa hiki ambacho amekisema scouting wa Simba Mels, wewe unakiongelea vipi? Shuka eneo la comment kwa comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.